Sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 anasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Mungu anakwenda kukufanya asubuhi ya leo kuwa chuma katika maisha yako. Mungu anakwenda kukufanya asubuhi ya leo kuwa nguzo kwenye maisha yako, kuwa nguzo kazini kwako, kuwa nguzo kwenye ndoa yako, kuwa nguzo kwa watoto wako, kuwa nguzo kila eneo, kuwa nguzo kwenye biashara, kuwa nguzo kwenye maisha yako, kuwa nguzo kila eneo. Mungu anakwenda kupanga nguzo. Hata wale maadui waliojipanga kwa ajili yako ili wakuangamize, waliopanga vikao, wamekaa vikao, wakapanga vikao, vikao vikakamilika na agenda zikakamilika, na agenda wameziweka mbele, wakasema huyu lazima tumsurubishe, lazima tumuondoe kwenye hii position, lazima tumng'oe. Nataka nikwambie, hata kama wamepanga ili waweze kukung'oa, kwa vile yupo unayemtegemea, nataka nikwambie, kabla hawajakung'oa wewe, wataanza kung'oka wao. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kung'oka wao. Nataka nikwambie, baada ya ujumbe huu, ndani ya siku 3 utaona matokeo. Utaona matokeo. Wale waliosimama mbele yako, wakasimama kwako kutaka kukuharibu, kutaka kukuumiza, kutaka kukujeruhi, wakapanga njama, wamefanya vikao. Mimi nataka nikwambie, vikao watafanikiwa. Kukaa vikao watafanikiwa. Bwana asifiwe. Hebu ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee kitabu cha Isaya. Kusomee kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 54. Isaya sura ile ya 54. Mungu anazungumza nini? Isaya sura ile ya 54. Mungu anazungumza nini? Mungu anataka kuzungumza nini? Sikiliza. Anasema hivi, mstari ule wa 15 mpaka ule mstari wa 17. Anasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri lako. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Sema amen. Asema Bwana. Anasema tazama, yamkini watakusanyana, maadui watakusanyana kwa ajili yako, kuzimu watakusanyana kwa ajili yako, watu hawa wabaya walioko duniani, maadui zako watakusanyana kwa ajili yako, watafanya vikao vya kukupindua hiyo nafasi ulionayo. Hivi unajua hiyo nafasi ulionayo? Tena wakati mwingine hata hiyo nafasi ulionayo sijui kama unajua. Unajua kuna wengine hamtaki hata kujihusisha na kusoma neno la Mungu na kwenda makanisani na kumwabudu Mungu. Mmekaa kwenye hizo position, lakini hizo position unajua nani ameishikilia hiyo nafasi? Ni Mungu peke yake aliyeshikilia hiyo nafasi. Hebu mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote ili Mungu aweze kukutetea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kukutetea. Sasa Mungu akikutetea na ukafika mahali ukamtegemea Mungu, nataka nikwambie, maadui kuinuka watainuka, kuzimu watainuka, watakufuatilia. Kama ni mtumishi watakufuatilia, kama ni kiongozi wa serikali watakufuatilia, kama ni kiongozi wa taasisi watakufuatilia, na vikao watakaa na watajadili na agenda wataziweka mbele za kutaka kukupindua na kukuharibu. Nataka nikutangazie asubuhi ya leo, kukaa vikao hutawazuia. Kufanya agenda watafanya. Watafanikiwa kuweka agenda mbele ya meza yao. Watafanikiwa vikao vyao. Watafanikiwa kuongea agenda.
Watafanikiwa hata kama wamepanga agenda 10 na agenda ya kwako ni ya 11 ya kutaka kukusulubisha, ya kutaka kukuondoa kwenye hilo eneo, ya kutaka kukuondoa kwenye hiyo position. Nataka nizungumze wale walioko kwenye position, wale walioko kwenye nafasi. Hebu isikiliza vizuri. Hata kama wamepanga kutaka kukuondoa kwenye hiyo position, wamepanga ili kuweza kukung'oa. Mimi nataka nikwambie, kupanga watapanga, vikao watafanya, agenda wataziweka, na wajumbe watahudhuria, na mwenyekiti atakuwepo, na wale na katibu wa mwandishi atakuwepo. Lakini nataka nikwambie, watazungumza agenda zote kuanzia agenda ya kwanza mpaka ya pili, kama kuna agenda 11, lakini itakapofika agenda ya 11 ya kwako ya kutaka kukusulubisha na kukung'oa, mimi nataka nikwambie, watasambaratika, hujawahi kuona. Kikao kitavurugika, hujawahi kuona. Kikao kitaingia msukosuko, kukosa amani, hujawahi kuona. Hivi unajua wewe, Mungu akishuka, kama wewe unamtegemea Mungu, umesimama na Mungu, sio tu Mungu ashuke kwamba wewe unachanganya changanya, unachanganya changanya, unamchanganya mchanganya. Tunataka wale ambao wamesimama na Mungu, wako katika Mungu, wana imani ya kumtegemea Mungu. Hao Mungu akishuka, anashuka mzima mzima, na anakwenda, cha kwanza anakwenda kumng'oa yule mwenyekiti aliyesimama kutaka kukung'oa, aliyesimamia vikao, anamng'oa na anamtoa. Kwanza anamfukuza kazi, halafu anaanza kung'oka baada ya mwingine. Sasa sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Kuwang'oa hao sio kazi ndogo. Lazima wewe usimame katika imani ya kumtegemea Mungu. Usitegemee mwanadamu. Unajua kuna wengine wanafika mahali wanaanza kumtegemea mwanadamu. Yupo kazini anamtegemea mwanadamu. Yaani kila kitu anataka anaanza kumpendezesha mwanadamu. Usimpendezeshe mwanadamu. Mwanadamu unaweza kumpendezesha leo, lakini kesho akakuchukia, kesho akakugeuka. Nataka nikwambie, unaweza kumpendezesha mtu lakini kesho akakugeuka. Nataka nikwambie, kwenye maisha yako jitahidi kumpendezesha Mungu, maana Mungu yeye siku zote atakutetea, maana wewe ni wake. Huyu ambaye unamtegemea huyu mwanadamu amezaliwa na wazazi wake, anatoka kwenye mkoa wake na wewe unatoka kwenye mkoa mwingine, mmekutana tu hapo ofisini. Nataka nikwambie, anaweza kuwa mwema leo kwako, lakini kesho akakugeuka. Usimwamini.